It's a chat, in a chat, it's a chat, Joe on the chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Mambo vipi wadau, kama kawaida niliwaambia kwamba nakuaga na washikaji zangu, marafiki zangu, familia, tuna hang na tunazungumza mawili matatu ambayo nilitamani na wewe huwe unayasikia na unashiriki pia. Leo tuko Tabata Bonyokwa.
Tabata Bonyokwa.
Hapa bwana, tumefuata kilichotuleta hapa ni biriani la Mama Koko. Kwa hiyo kama unavyoona mezani mambo yamependeza, lakini pamoja na kula biriani nzuri na nini, zile topiki zetu ambazo huwa tunazungumza, tunataka na wewe usikie leo bwana.
Exactly. Ewa.
Jambo lililoko mezani ni mambo ya nyumba ndogo. Watu hapa wanaulizana, kwani nyumba ndogo chanzo chake ni nini? Ni mwanamke, ni mwanaume? Na jibu lako tuambie kwa nini. Yaani unapotuambia chanzo cha nyumba ndogo ni mwanamke, kwa nini ni mwanamke? Au ni mwanaume pia ni kwa nini?
Ni kwa nini?
Haya, karibuni sana. Si tuna enjoy biriani la Mama Koko. Nasikia hili bwana sio la Omani, sio
Biriani la hatari.
Sio la
Hili ni biriani la Mama Koko.
la Tanga.
Mama nini?
Biriani la Mama
Hili
La Mama
Koko.
ni la Mama Koko.
Coco.
Bana, umeongea kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa kweli ujue kwa jambo la haraka ni kusema ni kwamba biriani.
Biriani au biriani
Biriani hatari.
Umeona mimi mpaka nimeingia kwenye
linachanganya.
Bana, kwa ukweli
Wow!
nyumba ndogo.
kabisa hili swala la nyumba ndogo, swala la nyumba ndogo bwana iko
Biriani la Mama Koko ni
Nani?
complicated, lakini mara
No.
Yeah.
nyingi mambo ya nyumba ndogo kinachotokea ni sehemu zote mbili, pande zote mbili zinahusika.
Mhm. Okay.
Umeona, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Sasa kama mwanamke mume wako anashindwa sio kusema kukuridhisha, lakini
Kutimizia.
kukutimizia zile kitu kinaitwa kwa maana mahaba, kwa maana mapokezi mazuri,
Yeah.
Mhm.
kukujali, utaenda kutafuta mtu wa
Peti.
kupetipeti, ambao ni sio jambo zuri. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wote tunakuwa tushirikiane katika ile masuala ya mapenzi, yani give and take, you know what I'm
Eh.
Mhm.
saying?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunatoa mkono unaotoa na wewe unazijifunza pia kupokea.
Au two ways traffic. Upokee.
Mambo ni mazuri kabisa, lakini watu waache mambo ya nyumba ndogo, sio mambo mazuri. Sasa
Ah, Banana, mimi hapo sijakuelewa Banana.
Habari.
Bana, ukisema waache wakati ndio yamezidi.
Ah ah. Ah ah.
Ndio yana
Ah ah.
Siku hizi yani ndio yamezidi.
Nyumba ndogo chanzo chake ni mwanamke
Chanzo.
Wote inategemea na hadithi yenu, yani katika mahusiano yenu makubwa, katika ile main relationship iko katika level gani, umeelewa?
how? Uh-huh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama kwa sababu kuna watu tunawajua wapo hawana mwanamke hacheat wala mwanaume hacheat, umeelewa?
Achi, yeah, wapo au watu, yes.
Na kuna ambao wapo wanaocheat lakini wanacheat vizuri, hawajui, hawakamatwagi.
Ah, vizuri ndo vipi?
Sasa hakuna kuchiti
Banana,
Hiyo vizuri.
vizuri.
kuchiti vizuri ndo vipi?
Lakini hiyo sio mada yetu. Hiyo kuchiti vizuri na
Sura
Nasema yani na
vibaya
ubaya.
mimi nasema hali halisi iliyokuwepo sio mada.
sio mada. Ila mada tulionayo hapa ni nani?
Kwamba yani wapo ambao pia ni waongo ambao hata kama wewe unajua yule jamaa anamdanganya mpenzi wake, ukienda kuripoti unaonekana wewe ndio muongo, kwa sababu jamaa anadanganya kiprofessional.
Mwanamke au mwanaume?
Yaani kwamba yeye anadanganya na password mpenzi wake anayo, kila kitu anacho, kwamba yule hamna, mume wangu mke wangu hawezi kufanya hivyo.
Kumbe kuna kudanganya professional.
Wapo. Lakini mpaka siku ya siku ndio unakuja kukutana na jumbe unasema mahusiano miaka 9, kumbe na mimi nilikuwa hapa. Kwa hiyo lakini kikubwa ni watu wote wawili wanachangia. Mmoja anakuwa analegalega kwa sababu mtu unahitaji nini? Unahitaji faraja, unahitaji furaha, unahitaji kujisikia kwamba wewe ni maalum.
Mm.
Sasa kuna mapenzi unajua siku hizi hapa kuchukuliana kishikaji.
Mm.
Yaani kwa sababu wewe ni mpenzi wako, ni mke wako, mnaishi tu pamoja muda wote, anachukulia mwana. Umeelewa? Vipi?
Ni mwana.
Fresh.
Mhm.
Bye. Unajua zile? Toka hivyo. Yaani kisi mpaka ulisema, baby kisi vipi? Oh.
Mm.
Sasa hiyo.
Sio automatical.
Sasa wanakuja mtu akikutana na kichanchwede huko pembeni, hujakoa.
Kisi.
Kisi.
Mwa.
Banana, mimi naomba nikuulize swali moja. Najua na wewe ni mtu ambaye unaweza kutuelezea mengi sana kwa sababu pia uko kwenye ndoa na ndoa yako ni uko muda mrefu. Yaani kwanza hilo nikupe big up.
Thank you.
Yeah. Ila mimi naomba sababu moja tu ambayo ni ya msingi ambayo inaweza kukufanya wewe ukamcheat mke wako.
Mimi siwezi kucheat.
Ah ah, no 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 no. Ah ah, huwezi kucheat sawa. Lakini nipe sababu ambayo unasema mtu mwingine.
Mtu mwingine yule sio mtu kama cameraman.
Yaani unasema hivi hii bwana, hii sababu hii, yani mimi hii. Ah, mimi hii kusema kweli nitashindwa. Yaani nitateleza uongo zangu.
Kwenye vijiwe vyetu vya mazungumzo na washikaji wengi, atakwambia sababu anayoitafuta, anatafuta excitement Katika mahusiano yetu mengi watu wanachukulia kawaida.
Mm. Mm.
Watu wengi wanachukulia poa. Yaani kwamba wewe una mpenzi wako girlfriend, mtu ananyang'anywaje girlfriend kwa mfano? Si girlfriend wake anaamini kwamba huyu mimi hawezi apindui hapa. Umeelewa? Apindui, watu wanapita kweli. Wanatia maneno mazuri, kuna watu wanaimba kama sukari wanaongea. Mtu anaelewa, anaanza kumchiti mtu. Mwisho wake anakolewa huko, anaondoka.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Kwa hiyo watu wengi wanasababisha kutokana na mahusiano na legalega. Kwa sababu kama mahusiano yako yako mazuri, yani hakuna mama stress, kwa nini uwe na mtu mwingine?
Yani in short ni kwamba mapenzi ambayo yana mazoea ni rahisi mmoja wapo ku cheat.
Ya kabisa.
Yani
Na watu wengi hivyo, kwa sababu mtu anapata hamu ya kuwa na mtu wakati anaanza kumtongoza, lakini akishakukubaliwa tu tena anaanza kuchukulia poa. Kama vile anakubaliki.
yeah, kwa mazoea.
Alafu ndio mazoea.
Ah, sasa mimi nauliza swali moja. Mwanzoni ulisema pande mbili zote zikilegalega, lakini anayechambua kuanzisha nyumba ndogo ni sio wawili, ni mmoja.
Mmoja.
Huyo huyo ambaye imelega kwake zaidi.
Kwa hiyo yeye ndo kosa lake au?
So huwezi kusema ni kosa lake wakati amesababishwa na.
Kwani mtu akiiba sasa hivi kwa sababu maisha ni magumu sio kosa?
Sasa sio maisha ya magumu yaendana na mapenzi.
Yaani hujaelewa swali langu. Sasa hivi kwa sababu maisha magumu hamna kazi, ukiiba ukamatwa na bado unafungwa.
Hakuna mfano wa kosa kwa mfano wa kosa lingine. Kila kosa moja linaendana na jambo lake.
Ah, hujaelewa nakuuliza hivi. Pamoja kwamba ndoa ni ngumu, sio maana yake ndio wewe una excuse ya kwenda kwanza
Ndoa sio ngumu. Hatusemi kwamba ni jambo sahihi. Tunasema kwa nini watu wanafanya.
Yeah.
Umeona?
chanzo.
Si chanzo cha kwa nini wanafanya. Kwa nini wanafanya? Kwa sababu upande mmoja, kwa mfano kwa kitu moja. Kweli unakuwa mwanamke unapewa vitu vyote na mume wako, utapewa gari, utapewa nyumba, utapewa maisha mazuri, kila kitu. Lakini mume wako kila siku yanarudi saa 9 usiku. Sio kazi yake. Kazi yake ni inaisha saa 10 kila siku saa 9 usiku.
Exactly.
Ukimuuliza vipi, akwambia bwana, kila kitu napata. Kama kaa na rafiki zangu.
Mm.
Sasa kana okay. Sawa. Kila siku anakuambia nimekaa na rafiki zangu. Kila siku saa 9. Sasa hapo ikitokea kwamba ametokea mtu yupo hapo. Kuna mshikaji wangu ashakuta issue moja eti mke wake ana chat, akamuuliza akamwambia, "No, nilikuwa tu na chat." Sasa una chat vipi?
Ana chat lakini
Yani alikuwa tu ana chat.
na mtu mwingine.
Kama inamsaidia sababu mume wake yuko busy.
Ehe.
Akamwambia, ile jamaa alikuwa likaelewa.
Ehe. Eh. Ehe. Likaelewa kwamba alikuwa na chat tu.
Akamwambia bwana, alikuwa ana chat tu, mke wangu alinimisi kwa akapata mtu wa kuchat naye. Kwa hiyo lakini hata hivyo yani mwanaume alipata mke wake.
Walikuwa mwanaume.
Lakini hata hivyo si ana shaka. Mada hii kama ilivyo. Ndio.
Okay.
Au sio?
Sawa.
Wapi hiyo?
Tuko vizuri. Bana, leo tuko Angwisa Jumapili ya leo.
Mm.
Afu nimeshiba sana biriani sio nitaiba.
Tukitoka hapa
Tunakuja.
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 Basi tukimaliza
Anano. Sawa sawa jamani.
Yeah.
tunakuja kusikiliza muziki.
Ana master.
Lakini Biriani liko.
Yeah. Hatari.
Noma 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 noma.
Okay.
Yeah.
Banana umemsikia the way alivyosema kwa mtazamo wake, lakini still hizi mambo za nyumba ndogo sasa hivi zimekuwa too much.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani zimekuwa ni kwamba kila siku
Kwa
Mm.
zinaibuka na watu sasa hivi wameona kama ni kawaida.
Mm. Kawaida.
Kwa hiyo inabidi tuangalie kwamba tatizo ni nini.
Mm.
Kama alivyosema Banana, kuna mazoea, yani kwamba tu unamzoea mpenzi wako.
Mhm.
Kama wewe ni mwanamke ukimzoea mume wako, unaona tu like it's okay.
Mm.
Kumbe yeye anaona vitu vimepungua wakati mmeanza na mlipo.
Mm.
Kwa hiyo anaona ngoja niende nje napata zile yale mambo matamu matamu nilikuwa napata kabla.
Mm. Ah.
Kwa hiyo sidhani, lakini
Mhm.
udhani unakubaliana na
mimi sikubaliani nayo.
Mm.
wewe unafikiri pale.
Mimi nadhani kwa upande wa wanaume ni hulka yao kutoka nje.
Kutoka nje ni hulka ya wanaume,
Hawaridhiki
hawaridhiki yaani kwa sababu hata
kwa sababu kuna mwanaume ana mwanamke perfect, anafanya kazi vizuri, yani mchapakazi, mtafutaji, mrembo, ana kila yani kile kitu ambacho hata wewe mwanamke mwenzio ukimuona unasema wow,
mm, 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 mm,
Sasa wewe unajuaje ni perfect?
lakini huyu I mean, mpaka mimi mwanamke mwenzangu naona kwamba no, ambao tuna ndugu
Wewe unamwangalia kwa nje, kwa muonekano.
mm,
Huko chumbani wakikaa unajua kinachoendelea?
hatujui chumbani,
mm,
Ndio hivyo sasa, kwa sababu badala
lakini mtu anakaa na mtu miaka 10
mm, mm,
alichosema na ambacho mimi nimekubaliana naye ni kwamba watu wanatafuta ile furaha, awe yani ile excitement.
mhm, mhm.
iendelee.
Sasa huwezi jua wakikaa ndani pamoja na uzuri wake wa nje ambao tunauona na anafanya kazi, ana pesa nyingi, anaweza kufanya mtu mwenzake furaha kwa ndani.
Mm, tunauona. Yes. Mm,
Sijui unaelewa au mama Koko hujanipata?
mm, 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 mm,
Nimekupata, kuna kitu hapo umeniambia, nimejifunza. Mwanaume akiwa hana hela ni tofauti na akiwa kupata pesa.
Sasa hiyo ni mada.
No, I mean kwa swala hili, yani
Tuko kwenye swala
Ina
mwanaume yes.
mm,
link na
Yeah, yani
mm, mm, mm.
mnaweza kuvumiliana. Unaomba kitu anakuambia baby subiri nikipata, baby nitapata.
Na hiyo inakuwa ni kuvumiliana au ni kwamba anakuwa anaficha makucha yake?
Hebu hapa tuweke sawa.
Yani mm, mm,
Nimesema mwanaume akiwa hana pesa na akija kupata pesa ni tofauti.
mm, okay.
Kwa hiyo kuvumilia ni kwamba wakati ule hana na una uhakika hana, anakuwa yani kuna masikilizano, mnaelewana, mapenzi yanaenda sawa, kila kitu.
Mm, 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 mm,
Lakini pale anapopata kipato zaidi, pale michepuko inakuwa mingi, na pale ndo anapoanza kuchepuka, kwa sababu mkononi ana zaidi.
mm, mm. Ana zaidi.
You understand? Kwa hiyo hiyo pia ipo kwamba alikuwa mkononi ana moja, sasa hivi ana mbili.
Mm, mm, mm.
Mwisho wa siku anaona ngoja nikatumie tena huko nje. Kwa hiyo michepuko ndio hivyo
nani anaanzisha?
inaendelea na
Kwa hiyo inawezekana
Kwa hiyo ni mwanaume ndo anaanzisha.
mostly asilimia kubwa wanaume ndo wenye kuanzisha mahusiano, kwa sababu mimi ni mwanamke, labda naweza nikajizungumzia mimi au nikawa tu labda nazungumzia pia na wanawake wengine ambao hawawezi kucheat.
asilimia mahusiano.
Yaani wanawake wapo, yaani wapo kabisa ambao hawawezi kucheat kabisa kabisa kabisa, wapo.
Akishakuwa na mtu wake ni huyo huyo.
Ni huyo huyo. Lakini sasa yani inafika mahali kwamba ndio kama hivyo unavyosema Makoko, unavumilia, unavumilia, unavumilia. Let's say labda hata mnaweza yani mwanamke akavumilia mkaanza maisha from the scratch, yani kwamba ni zero mpaka mnakuja kuwa hero. Mkishafikia sasa pale kwenye hero, labda mwanaume sasa ana uwezo wa kumiliki hiki, akabadilisha gari hii, akabadilisha hii, akabadilisha hii, akimwangalia mwanamke wake na akaunti yake inavyosoma anaona kama hawafanani, yani anaona sasa huyu sio level yangu tena. Yani anaangalia yani kwamba akaunti yake inavyosoma kama namba za luku alafu anaangalia hivi akaunti yangu hii inafanana na huyu mwanamke ninayemiliki, lakini anasahau kwamba mwanamke yule ndio aliyekuwa na mchango mkubwa wa yeye ile akaunti kusoma vile ambavyo inasoma kwa wakati ule. Kwa hiyo atajitahidi, na siku hizi tuna neno ambalo wengi tumekuwa tukijifariji nayo kwamba mimi mwanaume wangu acheat tu lakini nisijue. Yaani hilo neno tumekuwa tukijifariji nalo sana kwamba mwanaume wangu acheat tu lakini mimi nisijue.
Wanawake sasa.
Lakini ujue
Na ukimwona mtu anasema hivyo,
Eh?
kuna mwanaume ambaye anaweza kacheat lakini hana nyumba ndogo.
ya Ni unahamia, yani
Yeah, ni kwamba yani unaitumikia, unaihudumia.
unaitumikia each and everything, yes.
Hiyo ndio nyumba ndogo.
Hiyo ndo nyumba ndogo, lakini cheating unaweza ikawa ni one night stand.
Yeah. Cheating unaweza kuwa, watu
Yeah.
Kwa hiyo kila siku unabadilisha, unachukua leo
wana
Yeah, it's one night stand.
huyu, kesho huyu.
Day you have somebody new.
Kwa hiyo hiyo ni
Sasa sisi
Yeah.
hiyo, okay.
tatizo hapa tunaloongea ni
sisi
Nyumba ndogo, unapanga nyumba, unamhudumia yule, yes.
kwa some level, yani some level fulani unamhudumia yule mwanamke.
Hivi kwa mfano, nisipompangia nyumba mwanamke, nisipomhudumia kwa chochote, lakini nikae na mwanamke wangu permanent ana nyumbani kwake, na kuwa naweza nikaenda nikafanya mambo yangu, aidha hata nikalala, nikafanya nini na nini. Hiyo ni nyumba ndogo sio nyumba ndogo?
Lakini hiyo nyumba hujaihudumia, yani haujailipia wala nini,
sasa, kwani tatizo liko kwenye huduma hapa?
Ah, sio, maana hapa tuzungumzie huduma.
Bado no.
Issue ni huduma au ni wewe na mtu wako?
Bado ni nyumba ndogo, lakini tofauti ya kucheat na kuwa na nyumba ndogo ni hivi: nyumba ndogo ni lazima uwe na commitment fulani kwenye hayo mahusiano na huyo mtu, whether unamlipia hela au umlipii, lazima uwe na commitment.
umlipia. Yes.
Lakini wale ambaye leo huyu mwingine umelala huyu weekend huyu, au kama unafanya kazi za kusafiri una na huyu na yule, hizo sio nyumba ndogo, hizo
Yeah.
Swali ni kwamba sisi hapa hoja yetu msingi wake ni nini?
ni flings tu ni.
Ni kitendo cha nyinyi wawili, aidha unaenda kwa unaweka nyumba ndogo au unachiti kila siku, yani tatizo msingi wa hoja yetu hapa ni nini?
Kila siku.
Swala la nyumba ndogo ni upendo na uaminifu wa watu wawili. Nani anaanza kutoka, aidha kwa one night stand ama ni kwa kumpangia mtu,
Nani anaanza? Hata kama ni one night stand lakini ni umetoka.
Lakini kuna no, lakini kuna vitu viwili hapa, kuna vitu viwili hapa, kuna vitu viwili, kwa sababu kwa wanawake kitu ambacho kinaita, me personally, mimi sio mwanamke, but I think kwa mimi personally kama mwanaume nikiwa na nyumba ndogo inachukua muda sana kama una familia nyingine kuliko ukiwa una wanawake tu ambao una nao no commitment, no nothing.
nani anayeanzisha kutoka na kwa nini?
Yeah.
Sijui umenielewa. Nikiwa na nyumba ndogo manake hata kama sitoi hela yoyote, lakini lazima muda pia nampa huyo mwanamke.
Lazima yeah.
Kwa hiyo tayari nimetolewa kwenye familia yangu, ule muda ambao nitakiwa kuwa niwe pale siko, niko kwenye nyumba.
Unaenda kwenye hiyo nyumba nyingine,
Kwa hiyo tayari naanza kuinvest, kama hata sio hela lakini ni muda.
ni muda, yeah.
Lakini ukiwa na hawa watu ambao ndo Friday night, sijui Saturday night, yani hiyo haijalishi. Normally unakuwa you don't care too much kwa wanaume, lakini you don't bother au bother kwa sababu wanakujua.
Kwa sababu nobody bothering you.
Lakini the minute ikishakuwa ni nyumba ndogo, meaning una invest, kuna some kind of commitment au attachment ya wewe na ule mwanamke. Sijui tofauti vyote sawa, vyote ni kucheat.
Ambayo nyumba ndogo ni hiyo ya hata kutoa muda wako, hiyo nyumba ndogo
Umeona? Yeah, muda na ndio hivyo, automatically utaanza yeah, na automatically utaanza kutoa vitu.
na huduma ya
No choice. Automatically utaanza kutoa vitu.
Shirika la haki za wanawake maarufu kama Hawa kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Huyu ni Ana, elimu yake ni kidato cha 4, mchangamfu, maridadi na anapenda kupiga kazi. Na huyu ni Msonjo, kijana mwenye digrii ya accounts, mwadilifu na yuko makini katika kila anachokifanya. Wote hawa ni vijana wa Kitanzania waliopata mafunzo ya kiwango cha juu cha upigaji kazi chini ya usimamizi wa taasisi ya vijana Piga Kazi ili kuijenga Tanzania mpya. Vijana wameiva na wako tayari kukusaidia katika kazi za uhasibu, mauzo na masoko, kwenye vituo vya mafuta, supermarket, mahotelini na katika kila unapohitaji wasaidizi wa kuifikisha biashara yako kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hii si fursa tu, bali ni kuondoa dhana ya uvivu na badala yake kuijenga Tanzania ya wachapakazi. Kupata vijana hawa wapiga kazi, tupigie simu namba 0783137777. Ewe kijana mwenye elimu na kujitambua, jiunge na mpango huu sasa. Usiseme fursa ya kazi, sema piga kazi.
Kwa mwanaume automatically utaanza kutoa.
Okay. So kwa wewe, yes, mwanaume angependa awe na mwanamke ambaye atakuwa anafanya hizo one night, kwa sababu anaongea kama vile haina shida sana, haina damage
Yes. Haina shida kwamba hicho
Ah, no.
kubwa.
hiyo ni
Wewe ukiwa na mwanamke wako
Hujanielewa Point yangu nataka mtofautishe nyumba ndogo na hii, yani kuchepuka chepuka.
Chepuka.
Sisi tulichokuwa ndio maana nikasema msingi wa mjadala ni kwamba Nyumba ndogo
Ni nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
ambayo maana yake ni kwamba nyinyi kama wapenzi, nani huwa anaanza kuchepuka? Whether huko ni kwenda kuloea na kumpangia mtu nyumba au wewe utakuwa unafanya zile za one night, hiyo haijalishi.
Na kumpangia nyumba au ni yes, haijalishi.
Nani anaanza kuvunja yale makubaliano yenu? Kwa sababu sidhani kama kuna watu wanakubaliana kwamba jamani, unless kama huyo ndio nyumba ndogo anayejua kwamba kuna mama, lakini wewe kama mwanamke unapokuwa na mwanaume wako unajua kabisa mimi ndio mimi, na hata yeye anajua kwamba wewe yeye ndio mwanaume pekee kwenye maisha yako.
Kuna mke sasa. Yes.
Nani sasa huwa, yani inakuwaje mmoja, sababu ni nani huwa anaanzisha mahusiano ya nje na kwa nini?
Na kwa nini?
Yani
Kwa sababu
Okay. Beti.
okay.
Sasa hivi
Beti aongee.
Hiyo si ndio, huo si ndio
Bora alikuwa anasema
Yes.
msingi, si ndio
anaitikia point same, say something.
Mimi nahisi ni mwanaume sana, kwa sababu kwanza kingine kinachochangia mwanaume kutoka pia marafiki
Hang out
Hang out.
anaotembea kuna ile unakaja na demu mmoja muda mrefu, unakaja na mke wako, yani kwamba hivyo, yani una shida ile inaweza kampelekea mwanaume kusema okay, ngoja nijaribu na mimi nje.
now. Nijaribu.
Kingine pia inakuwa tu ni tamaa, ni mtu mwingine unakuta ameshalizika bwana, cha kwangu kina mapungufu, nakubaliana nacho.
Mwanaume sasa huyu.
Anakubali bwana hichi anakula. Mwingine tu inakuwa labda kuna vitu ambavyo ndani kwake havipendi, anaona ngoja, labda ameshajaribu kuviweka sawa, lakini haviendi hivyo.
Abi.
So anaona kwa nini nisitoke nikatafute mwingine? Hapendi kelele, akirudi kila siku anaona ngoja huu muda nitumie sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe mwenyewe unamsukuma kwanza. Muda mwingine mwanamke unamsukuma yeye atoke nje kutokana na labda kuna vitu ambavyo ndani hapendi na unajua zenu kuvibadilisha.
Nje.
Kwa anaona muda mwingi bora atumie nje, na nje hawezi kutumia muda mwingi akiwa peke yake. Obviously atatafuta mtu wa kupumzika naye, ndo hapo unapokuwa umempoteza.
nyumba ndogo sasa
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo hiyo.
inapotea.
Kwa hiyo sasa wewe huyu kwa point yake inarudi kidogo kufanana na banana kidogo kwamba ni
Pande zote mbili.
Pande zote mbili.
kidogo fulani
Zinachangia.
Kwa hata mwanamke anaweza kuchangia nyumba ndogo.
umeona,
Ndogo, yes.
Yeah, mwanamke
bila kujua,
Kiasi
Bila kujua,
lakini sometimes
kikubwa, bila yeye
eh.
Hata mwanaume anachangia nyumba ndogo.
mwenyewe.
Yes, hata mwanaume anachangia.
no,
Lakini in a way kwamba alivyoelezea huyu, unakuta mwanaume amejaribu kukurekebisha, una mapungufu lakini anatamani yakae sawa, ila wewe husikii. Mfano, mimi sipendi uchafu, labda mimi sipendi dada anifanyie hichi, unaacha. Labda mimi sipendi kelele, kile ni kile, basi kwa nini usikae chini na mimi ukaniambia, hata kama nimekosea, ni mume wangu ulifanya hivi na hivi na hivi, lakini wewe tu ni. Kwa hiyo anajaribu kuweka sawa, vinashindikana, anaamua kutoka. Kingine kuna wanandoa wana kazi ngumu sana. Mfano kama kipindi kile watu wamehamishwa kutoka Dar kwenda Dodoma, huku wanaacha familia labda wake na nini. Unakuta mume mwingine sio tu mkoani, anafanya kazi labda nje ya nchi. You can smell this person anaweza kukaa nje miezi 3, amemwacha mke na mtoto. Kwa hiyo huyu mke huwezi kujua labda mume kule alienda hana kitu, aje kujitafuta mpaka ajipate, mwanamke amshawishi na nini, na kuna vitu vinapelekea anaamua kuanzisha mahusiano ambayo labda asinge mwanamke.
huyu mwanamke sasa.
Sasa mimi namuongelea sasa mwanamke, yani kutokana na ile situation ya mume wake, kazi, kitu anachokifanya kwa wakati ule, inambidi anajikuta anaanzisha nyumba nyingine ambayo ndio hiyo sasa nyumba ndogo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni both sides, kwamba mwanamke na mwanaume wote wawili wanaweza wakachangia hizi nyumba ndogo kuwa, lakini inategemea na sababu gani.
Mm. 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 Mm.
Lakini kubwa, wanaume wengi wanafanya nyumba ndogo kwa ajili ya fashion, kama hivyo marafiki, yes, yani kwamba it's okay, mimi naweza tu kuwa na mahusiano mengine ni sawa.
Kabisa. Mm. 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 Mm.
Na sisi pia labda kwa kizazi kilicho sasa hivi tunaona ni sawa, hatuchukulii tena kama hichi sisi, yani hii sio sahihi, kwa sababu kama kuna mtu anakuja ananiambia mimi na mke wangu na na watoto kadhaa nyumbani kwangu, lakini pia nakutaka wewe, mimi nikikubali still nachangia 100% huyu mwanaume kuwa na nyumba ndogo.
Mm. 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 Hii sio sawa, yes. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo pia huku nje lazima kuna wakati tuseme no.
Lakini saa nyingine mi nafikiri wanawake wengine hawajui mwanzoni, wanaweza kuwa wamejua baadaye, then wanakuwa no choice.
Mm. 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 Mm.
Yeah, in the middle.
Anakuwa amesha sasa
Inakuwa tayari wako too deep, yeah.
Yes.
yeah.
Tayari iko too deep.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sidhani kama wanaume wengi wanasemaga straight
Wengi wanakuwa hawasemi.
kwa before wanajua labda tayari wameshakaa naye
Yeah.
Mm.
au tayari wamesha invest vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo
Yes.
Mm.
huyu mwanamke anaona yani inamwacha katika njia panda fulani hivi.
Mm. Mm.
Inapelekea, lakini katika nyumba ndogo ni vitu vingi sana vinapelekea. Sema na katika haya mahusiano ya nyumba ndogo, katikati yake kuna vitu vingi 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 ambavyo sasa hivi pia ni shida kwa watu wengi.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo unaweza ukaanzisha nyumba ndogo alafu mke ajui, baadaye bahati mbaya mmoja wapo akatoka, mfano kama ndo baba sasa hivi anafariki, alikuwa na nyumba ndogo, na wakati mwingine hadi mashemeji wanakujua, unajua yani watu wanakujua pia, familia inakujua, yani wewe ni nyumba ndogo.
Mm. Mm. Familia ya mwanaume sasa ya. Mm. Mm.
Pale sasa anapotoka huyu mtu unarudi zero, kwa sababu nyumba ndogo ni nyumba ndogo.
Mm.
Yani hamna nyumba ndogo ambayo ilo nzuri, hakuna nyumba ndogo inayokubalika, hakuna nyumba ndogo ambayo iko sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Yani hiyo ni hakuna.
Nyumba ndogo ni nyumba ndogo.
Yani nyumba ndogo ni nyumba ndogo tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani sio kitu yani tu ukiwa wewe ni nyumba ndogo jua kwamba tu mimi ni kama upepo.
Mm.
Anytime it's. Kwa hiyo lazima pia ujue yani situation yako.
Mm.
Usijiweke tu like okay, amekuja mwenyewe no. Yani hata kama amekuja akakwambia, lakini je, wewe ndogo?
Mm.
Yani umekubali kuwa nyumba ndogo? Sababu kwa mwanamke hana cha kupoteza, lakini mwanaume.
Eh.
It's a chat, in a chat, it's a chat, njoo on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat. It's a chat, in a chat, it's a chat, njoo on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat. It's a chat, in a chat, it's a chat, njoo on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat.
Hii ni chat WanawakeLive super yuko na vibe hizo chati, sema utakacho, hakuna mipaka. Superwoman. Funguka, sema yaliyo mema, sikika vyema ndani ya chat.
It's a chat, in a chat, it's a chat, njoo on a chat. It's a chat, in a chat, WanawakeLive Chat. It's a chat,